Ni mfalme wa soka hiyo. Tuungane na mwenzetu Justin Kesi ambaye yupo kule Kurasini Liquid. Naona kazungukwa na mashabiki wa kutosha na hata kwa kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani pia kuna watu ambao naona. Justin Kesi, mambo vipi? Tumerejea tena kwako. Upo na shabiki wa Manchester United namuona hapo. Hebu tupe tathmini ya kile ambacho kinaendelea katika mchezo.
Dakika ya 20 ya mchezo Everton wanaongoza bao moja kupitia kwa Bernardo.
Bernardo, kijana wa Kibrazili huyu.
Bernardo. Yes.
Tupo na shabiki wa Manchester United, labda atujuze mpaka sasa ameona kitu gani hasa.
Anamtaka Ole.
Yeah, anakusikia eti mpaka sasa nini unaona dhidi ya Everton? Una matarajio yoyote ambayo unayaona kwenye kikosi?
Matarajio ninayo ndio kuchomoa ile goli. Bado dakika ni nyingi sana.
Dakika mshabiki wa Manchester aliyovaa jezi ya zebra anasema matarajio yake ni makubwa sana, anaweza kuchomoa ili goli. Bwana Ibra.
Mpaka sasa hizi labda kwa wewe pia tunajua unautazama mchezo huo, kwa tathmini yako pia kujaribu kutazama Everton imekuwa bora zaidi eneo gani ukilinganisha na upande wa Manchester United?
Ni eneo la ulinzi kwa sababu goli ambalo amefunga Everton, Ibra, ni la kushtukiza kwa sababu ulikuwa ni mpira rahisi kabisa ambao umetokea kati, Bernardi akasogea nao nje ya boksi kapiga shuti, De Gea alikuwa amesogea nje likawa goli, lakini muda wote wa mchezo Manchester walikuwa wanashambulia Everton dakika zote 20 za mwanzo.
Ni timu zinapishana au kuna mmoja ambaye anaiacha timu nyuma zaidi?
Hapana, kila timu inacheza kwa kumhofia na kumheshimu mwenzake. Walau Everton ndio wanajihami zaidi Ibra, wanaona muda wote wako uwani.
Labda aina, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni pia mpaka kwa upande wa Dean Henderson akarejeshwa kwenye kikosi na amebaki, ilikuwa anazungumza kuhusiana na David De Gea. Aina ya goli alilofungwa lilikuwa ni goli bora, tumsifie Bernard, au ni aina ya makosa ambayo De Gea amekuwa anayafanya kwa siku za karibuni? Hilo tukimsikia mshabiki hapo nafikiri itapendeza.
Ni aina De Gea ingekuwa vizuri zaidi eh?
Atuambie aina ya goli ambalo De Gea kafungwa.
Ya eti aina ya goli samani, hapa tuko East Africa Live sasa hivi. Aina ya goli ambalo unaona De Gea amefungwa ni makosa ya De Gea ama defense ama Bernard ametumia uwezo wake zaidi? Ongea kwa sauti kidogo.
Bernard ametumia uwezo wake zaidi.
Nadhani unamsikia mshabiki wa Manchester.
Bernard ametumia uwezo wake zaidi, maana ukiangalia goli lilivyofungwa huwezi ukamlaumu De Gea kwa alivyokuwa.
Okay,
Labda naye kwa
De Gea alikuwa yuko mahala sahihi. Sema ni uwezo wa Bernard peke yake ndio kupelekea ile goli mpaka kufungwa kwa De Gea.
Umemsikia mshabiki eh?
Justin, labda tukipata kumsikia shabiki pia kwenye aina ya kikosi kilichoanza leo, ameridhishwa kiasi gani na ana matumaini makubwa kiasi gani kwenye team selection kwa upande wa United?
Yeah. Okay, kwa hiyo ni mpe mshabiki au nijibu mimi Ibra?
Nafikiri hata mshabiki anaweza akazungumza, itakuwa vizuri zaidi.
Eti kikosi, aina ya kikosi kilichopangwa, unaona ni kikosi ambao ni sahihi kwa dhidi ya Everton ama unahisi ni tumewahofia zaidi?
Kikosi kiko sawa, kikosi kiko sawa. Cheza moment tukicheza, lakini kikosi kiko sawa. Na muda bado unaruhusu.
Okay, nini matarajio yako kwenye huu mchezo unapoona Manchester wanapocheza?
Muda bado upo na bado wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo tutategemea ushindi.
Okay, mashabiki wa Manchester eneo hili Ibra bado wanatarajia ushindi kwa sababu inaonekana Manchester muda wote wanashambulia lango.
Bado wanaendelea kushambulia lango mkiwa anatazama kupitia big screen ya King of Beer Budweiser kutoka Liquid Kurasini hapo. Justin Kesi, shukrani sana kwako kutoka hapo Liquid Kurasini. Naona unashangilia vipi? Goli limepatikana?
Fernandes amechomoa goli.
Bruno Fernandes. Yes, alikuwa Justin Kesi na anatuambia Bruno Fernandes amechomoa goli kwa upande wa Manchester United na hilo Justin Kesi.
No.
Goli amechomoa Bruno Fernandes.
Ya, ulikuwa ni mpira mdogo ambao ulikuwa ndani ya boksi, akapelekewa mcheni nje ya boksi, akapiga kichwa Fernandes.
Kwa hiyo ni 1-1.
1-1.
Okay, shukrani sana kwako Justin Kesi.
Asante, nashukuru sana hapa kutokea Liquid Justice Kesi, EastAfricaTV. Mfalme wa soka.
Yes, poa poa, huyo ni Justin Kesi. Bado kumbuka ni ndani ya mfalme wa soka kupitia EastAfricaTV. Tumeungana naye moja kwa moja kutoka Liquid Pub kule Kurasini. Kuna mchezo ambao unachezwa kati ya Manchester United wapo ugenini dhidi ya Everton na ni 1-1. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa tena.